Ushoga na usagaji ni ishara ya mwisho wa dunia. Hili ni somo la muhimu sana. Ushoga na usagaji. Tunapokwenda kutafakari tupate ombi. Baba na Mungu wetu mwema, tunapotafakari somo hili, nena pamoja nasi na ukatubariki wote katika jina lako Yesu. Amina. Tunaishi katika dunia ambayo hali imekuwa ni mbaya sana. Kila kona tunasikia habari za ushoga, usagaji, ndoa za jinsia moja. Lakini Biblia itatuambia nini maana yake haya mambo. Kila mahali tunasikia watu wakihangaika, ushoga uko kwenye kilele cha juu sana, na maandiko yanatuelekeza vizuri. Na hali ambayo tunaishi katika dunia ya leo ni hali mbaya. Malaika wa rehema anakunja mbawa zake akijiweka tayari kuondoka, na muda sio mrefu dunia itakuwa kwenye hali mbaya zaidi. Kitabu cha Injili ya Luka sura ya 17, Luka 17:28 mstari na wa 29, anasema, na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Mstari wa 29, lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote. Mstari wa 30, hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu. Biblia, Yesu Kristo anatoa unabii ya kwamba katika siku za mwisho kutakuwa na matukio ya ajabu. Hali iliyokuwepo wakati wa Sodoma na Gomora itatambaa katika dunia yote. Anasema kama ilivyokuwa wakati wa Lutu, kipindi cha Sodoma, ndivyo hali itakavyokuwa siku zile mwana wa Adam anapokaribia kuja, anapokuja. Sasa hali ya Sodoma ilikuwa kwa namna gani? Sodoma na Gomora ilikuwa ni miji ambayo imeharibika sana. Dhambi ilikwenda juu sana, ilikuwa ni miji miovu. Dhambi ilikuwa imelelewa sana katika ile miji. Lutu aliishi katika miji ile, miji ikiwa imefanya uasi mkubwa. Ushoga ulikuwa umesambaa sana. Moja ya dhambi ambazo zilifanya miji ya Sodoma na Gomora iteketezwe ni kwa sababu ya dhambi ya ushoga. Sasa sikiliza, neno la Mungu limeonya habari hizo juu ya ushoga kwamba ni kosa baya kabisa mbele za Mungu. Kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi 18 na ule mstari wa 22. Mambo ya Walawi 18:22 anasema, usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo. Neno la Mungu linasema usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke ni machukizo. Maandiko yamekataza habari ya ushoga. Sasa ushoga ndio ulikuwa umeenea sana kipindi cha miji ya Sodoma na Gomora, na ndio ulileta maangamizi ya moto katika miji ile, kwa sababu wenyeji wake walidhama sana katika dhambi hii ya ushoga. Na ilikuwa ni dhambi nyingi ambazo zimesambaa pale: uuaji, uzinzi, matukano, masengenyo, lakini ushoga ulikuwa uko kwenye kilele cha juu sana. Sasa tazama namna ambavyo walifanya hawa watu wa Sodoma na Gomora. Kitabu kile cha Mwanzo, angalia namna walivyofanya hawa wenyeji wa Sodoma, jinsi walivyokuwa na hali mbaya. Mwanzo 19 mstari wa 3 mpaka wa 5 anasema, akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala. Mstari wa 4, hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Mstari wa 5, wakamwita Lutu wakamwambia, Wa wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Uwatoe kwetu tupate kuwajua. Kisa hichi cha Mwanzo 19 ukianzia mstari wa kwanza kinaeleza habari za Lutu kupokea wageni wawili ambao walikuwa ni malaika wamekuja katika maumbile ya kibinadamu. Walikuwa malaika wawili, na walipofika pale Lutu alipowaona alikuwa amekaa nje, akawapokea, akawabembeleza kwamba walale kwa sababu ni jioni, na akasema mji hii ni mibaya mno, wasije wakawafanyia mambo mabaya, hivyo laleni hapa, pumzikeni, mtaendelea na safari kesho. Kwa hivyo akawa amewakaribisha wale malaika wawili ambao walikuwa kama wanadamu, na walipoingia ndani wamepata chakula jioni, mida ya usiku. Biblia inasema kwamba vijana wakaja kwa wingi, wazee wakaja kwa wingi, na wakamwambia Lutu ya kwamba wale wageni ambao wamekuja kwako, wale wawili wako wapi? Tunaomba utupatie ili tuweze kuwajua. Sasa Biblia hii inaposema tuwajue, walikuwa wanataka kulala nao, walikuwa wanataka kuzini nao. Kwa hivyo wanaposema tuwajue, maana yake walikuwa wanataka kuzini nao. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiswahili cha kisasa fungu hili la 5 inaeleza vizuri kabisa kwamba walitaka kulala nao. Kwa hivyo walikuwa wanataka kuzini nao. Dhambi ilikuwa juu sana katika ile miji. Kwa hivyo wakatamani kuzini na wanaume wenzao. Kwa hivyo wakabadilisha matumizi ya ardhi. Kwa hivyo hali ikawa ni mbaya, uzinzi, wakatamaniana wanaume kwa wanaume. Kwa hiyo miji ile ya Sodoma na Gomora ilikuwa na dhambi ya ushoga. Sasa hali hiyo ilikuwa ni mbaya sana. Ukiendelea mbele hapo tunaona Lutu akiwabembeleza kwamba basi angalau mchukue mabinti na mabinti mabikra, naomba niwapatie hawa, msije mkawatenda uovu. Ukisoma mstari wa 8, Mwanzo 19 mstari wa 8, hii Biblia Kiswahili cha kisasa habari njema inasema, tazama ninao binti wawili ambao bado hawajalala na mwanamume, mniruhusu niwapeni hao wasichana, muwatendee kama mpendavyo, lakini msiwatende lolote wanaume hawa, kwa sababu ni wageni wangu. Sikiliza kwa makini hapo, anasema Lutu akasema, nina mabinti wawili ambao hawajalala bado na mwanaume, ni mabikra, naomba wachukueni hao, watendeni mnavyotaka, lakini hawa wanaume ambao walikuwa ni wawili hawa, anasema msiwatende jambo baya. Kwa hiyo hawa wenyeji wa Sodoma walikuwa na dhambi ya ushoga. Na ukiendelea mbele hapo, walikataa wakasema, hapana, sisi hatutaki habari hizo, tunawataka hawa wanaume ndio tulale nao hawa. Kwa hivyo wakasema sisi shida zetu ni hawa, kwa hiyo tunahitaji tulale na hawa wanaume. Kwa hiyo walikuwa wanataka wafanye uzinzi wanaume kwa wanaume. Ndivyo hali ilivyo katika ulimwengu wa leo. Dhambi ya ushoga iko juu, wakati ambapo mashoga wanaandamana kila mahali, wakati ambapo nchi, katiba zinabadilishwa, zinaingizwa vipengele vya haki za mashoga, wakati ambapo mataifa makubwa kama ya kina Marekani yanapaza sauti ya kwamba nchi inayopingana na ushoga iwekewe vikwazo vya kiuchumi. Ulimwengu upo katika hali mbaya. Hii ni ishara ya kwamba dunia inakwenda kufika misho. Na unajua wakati huo wa Sodoma na Gomora walifanya zinaa ya wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, lakini hali tunayoishi nayo sasa imekuwa mbaya zaidi, kwa sababu leo mashoga wanaoana, wanafungishwa ndoa. Hali imekuwa mbaya zaidi. Kipindi kile hawakufunga ndoa, walifanya tu za kawaida, lakini leo ndoa zinafungwa za jinsia moja. Hali imekuwa ni mbaya zaidi. Ndugu zangu wapendwa, ulimwengu upo kwenye kilele cha uovu, na Biblia inasema dhambi inapozidi sana ndipo Mungu ataingilia kati, atakuja kuwakomboa wateule na hatimaye ataleta hukumu kwa wote ambao hawakukubali kubadilisha maisha yao. Kwa hivyo dhambi hii ya ushoga leo iko juu. Leo maaskofu wanafungisha ndoa za ushoga.
Ndoa za jinsia moja, mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke, wanaoana, imekuwa ni shida kubwa. Ulimwengu umeharibika sana, dunia imeharibika, iko katika hali mbaya. Leo hii unaona kwamba wachungaji wengine wanatetea ushoga, wanaibuka na kutetea. Hali imekuwa ni mbaya kabisa. Wapo wanasiasa wengine wanatetea ushoga. Ndugu zangu wapendwa, tunaishi katika misho. Ushoga ni ishara ya mwisho wa dunia. Usagaji ni ishara ya mwisho wa dunia. Leo hii tunaona kila mahali haki zinaendelea kufanyika, na kwa sababu ya hali mbaya, ndoa zimekuwa zikifungwa makanisani za jinsia moja. Ndugu yangu mpendwa, huu ni mpango wa shetani kuzoofisha, kuwafisha watu wa Mungu. Watu wa Mungu wanapaswa kusimama imara kupinga ushoga wa kila namna, kwa sababu hii ni dhambi mbaya mbele za Mungu. Jambo lingine ambalo Biblia imeonya ni ndoa dhidi ya mwanadamu na mnyama. Nayo pia imekuwa ni changamoto kubwa leo. Wanadamu wamekuwa wakioana na wanyama. Hii imekuwa ni shida. Mwanamke anaolewa na mbwa, mwanaume anaoa mbwa. Imekuwa ni shida. Hali imekuwa ni mbaya sana. Kitabu kile Mambo ya Walawi 18 mstari wa 23 anasema, wala usilale na mnyama yoyote ili kujitia unajisi kwake, wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama ili kulala naye, ni uchafuko. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba ni machafuko. Kulala na wanyama ni machafuko. Kulitokea kisa mtu amebaka mbuzi. Alionekana mwanaume mmoja amekamatwa akiwa anafanya mapenzi na mbuzi. Dunia imeharibika. Wanawake wamefunga ndoa na mbwa, wanafunga ndoa na mbwa, uchafu mkubwa. Hali ni mbaya, dunia inafika mwisho, dunia inafika mwisho. Haya mambo yanapaswa kutuonesha kwamba dunia inafika mwisho. Ndoa za wanadamu na wanyama, huo ni uchafu, haufai. Maandiko yanakemea kwa nguvu zote. Hiyo ni dhambi mbaya, haitakiwi kabisa kuonekana. Kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adam. Anasema watu walioa na kuolewa, kisha walisimama wacheze. Dunia inakwenda mwisho, dunia inakwenda mwisho. Kitabu cha Injili ya Luka 17, Luka 17:26 anasema, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Yale mambo yaliyofanyika kipindi kile ndivyo yatafanyika kwa kasi kubwa wakati dunia inakwenda mwisho. Ndugu yangu mpendwa, dunia inafika mwisho. Ushoga unapoona huko kwenye kilele, wanaandamana, wanatetewa, dunia inafika mwisho. Dhambi hii ipo kwenye kilele. Mataifa mengi leo, nchi nyingi zimepitisha maazimio ya kwamba mashoga wapewe uhuru. Mwanadamu ana uhuru wa kufanyia mwili anavyotaka. Nchi nyingi zimepitisha sheria kwamba watu waachwe huru, wafanye maamuzi yao. Ndugu yangu mpendwa, hali ni mbaya. Tunapaswa kukimbilia kwa Mungu. Tunapoona mambo hayo, tukimbilie kwa Mungu ili tuweze kuwa salama. Na habari njema ni kwamba bado mlango wa rehema upo, unangoja, unaita ili tuweze kutubu, ili tuweze kubadilika, ili tuweze kumkimbilia Bwana. Ulimwengu upo kwenye hali mbaya. Ushoga huu, usagaji, ndoa za wanyama kwa wanadamu, hali ni mbaya, ni ishara ya siku za mwisho. Lakini Mungu aliyaona haya, alionya sana kwenye kitabu kile cha Warumi sura ile ya kwanza mstari wa 25 anasema, kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya muumba anayehimidiwa milele. Amina. Mstari wa 26, hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanawake walibadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Dhambi hii italeta mpasuko mkubwa. Dhambi hii italeta mwisho wa dunia. Mstari wa 27, Warumi 1:27 anasema, wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Wanaume waliacha matumizi ya asili, wakaanza kuwakiana wao kwa wao. Leo hii kuna wanaume wanajilemba kweli kweli, wanaume wanajipodoa. Hali ni mbaya sana. Dunia inafungwa matita matita kwa ajili ya kuchoma moto. Wanaume wanavaa kama wanawake, wanajipamba vizuri, wengine wanarembua hata macho, hata wanatembea kwa mikono staili za kike. Hali ni mbaya, na tunaambiwa ya kwamba vitu vingi vimetengenezwa kwa ajili ya kumbadilisha mwanaume awe kama mwanamke. Kwa hiyo hata vyakula hivi ukila ovyo ovyo wakati fulani vinaleta changamoto kubwa. Wanaume wanaandaliwa kuwa wanawake. Leo tunashuhudia hali ni mbaya. Mtu ni wa kiume kabisa, anajiremba kama mwanamke. Wanaume waliacha matumizi yao ya asili, wakajibadilisha, wakawakiana tamaa wao kwa wao. Unamkuta mwanaume anaongea kwa sauti kama mwanamke, analembua macho, anatingisha kabisa mwili, anatembea kwa kutingisha mwili. Mwanaume, tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi? Ni ujinga, upumbavu, haufai kuonekana mbele za watu. Mwanaume unatembea unarembua macho, hali ni mbaya, dunia ipo ukingoni. Dhambi hii ya ushoga na usagaji ni ishara ya siku za mwisho. Watu tunapaswa kuamka, tuone kwamba dunia ipo katika hali gani, na kwa sababu ya hali hiyo, Biblia inasema kwamba watu wakabadili asili ya matumizi yao, wakabadili matumizi yao, wakabadili kabisa. Mstari ule wa 28, Warumi 1:28, Warumi 1:28 anasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyopasa. Mungu aliwaacha. Ukweli ni kwamba Mungu hatamlazimisha mtu kwa maamuzi yake. Kila mmoja atachagua au kuwa upande wa Mungu au kutumika isivyo. Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao, na hapa ndipo hali ilipokuwa mbaya, ulimwengu ukaingia katika dhoruba na shida kubwa. Na kwa sababu hiyo dunia ipo katika hali mbaya leo. Pamoja na hayo, tunapaswa kuona ni kwa namna gani tunakimbilia kwa Mungu haraka sana kabla ulimwengu haujatuacha. Tukimbilie kwa Mungu ili tusije tukapotea milele. Nafasi bado ipo kwa ajili ya maisha yetu ili kuweza kuokolewa. Kwa hivyo tujitahidi tunapoona ishara hizi za ushoga, usagaji, ndoa kati ya mwanadamu na mnyama. Haya ni machafuko makubwa kabisa ambayo yanaleta laana kwa kila yanapotendeka. Bwana tusaidie. Wengine wamekuwa wakilala hata na watoto wakilawitiana. Ukienda kwenye shule huko hali inakuwa mbaya, kila mahali hali ni mbaya, watoto wanaharibika, watoto wanaharibiwa, hali ni mbaya. Hivyo tukimbilie kwa Mungu ili tuweze kuwa salama. Tukimbilie kwa Mungu, tukimbilie kwa Mungu. Mungu anatupatia nafasi ya kuweza kukimbilia kwake ili tuweze kuikimbia ghadhabu, ili tuweze kukimbia machafuko haya mabaya ambayo yanaisonga dunia.
Bwana akubariki unapotafakari neno hili na kuchukua hatua ya kupinga kwa nguvu ushoga, pinga kwa nguvu usagaji, ndoa ya wanawake kwa wanawake, pinga kwa nguvu ndoa kati ya mwanaume na mnyama, pinga kwa nguvu kabisa. Bwana akubariki, akutie nguvu unapokubali kupinga hayo na kufata mashauri ya Bwana. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunaishi katika dunia ambayo hali ni mbaya. Tusaidie tuweze kuwa upande wako. Tusaidie tukapingane na hizi dhoruba ambazo zinakuja za ushoga, usagaji na ndoa kwa ajili ya wanyama. Tusaidie Bwana, tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu. Amina.